Mũrĩ okuo nyũmba no mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara ona twatũrio nĩ Kasongo. Mimi Timau nimekuja kusikiza ground, si ndio? Timau, Timau, munasemaje? Hata Timau munasemaje? Hata Timau munasemaje? Timau ni one term, hapa ni one term. Mimi nimetembea kuanzia siku ya Ijumaa, nikaingia Chuka nikakuta ni one term, si ndio? Nikaenda Gobo nikakuta ni, nikaingia Tuskys nikakuta ni, nikaingia Gakoromone Market nikakuta ni, nikaingia Makutano nikakuta ni, pahali nililala nikakuta ni, nikaamkia asubuhi Mikinduri nikakuta ni, nikatoka hapo nikaenda Maua nikakuta ni, nikatoka hapo nikaenda Maili Tatu nikakuta ni, nikakota hapo nikaenda Kangeta nikakuta ni, nikaenda Antoveto nikakuta ni, nikaenda Mtwati nikakuta ni, nikafika Lare nikakuta ni, nikafika Kianjai nikakuta ni, na hapa Timau, na hapa Timau, na hapa Timau. Harambee! Harambee! Wewe Kasongo, wewe Ruto, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe muongo, wewe mtu ya kutenga, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Hii Kasongo, nimekuja watu wa Timau kuomba msamaha. Mimi ndio nilikuja hapa na Kasongo, kweli ama uongo? Nikamwambia ni mtu mzuri, nikamwambia mchague, mkanisikiza mimi. Tangu achaguliwe ametusaliti kama jamii, ametudharau kama jamii, ametuhangaisha, ameharibu masomo, ameharibu hospitali, ameharibu uchumi, ameharibu biashara, amekula kila kitu, ametukosea heshima, ametutukana, anaita sisi wa kabila. Nataka watu ya nyumbani, nikiwa mtoto wenu, nataka niseme munisamehe. Mumenisamea? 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 Mimi nilifanya makosa kubwa. Huyu mtu alikuja na Biblia. Mimi kwa sababu ni Mkristo na ni mwana ya pasta nikamwamini. Kumbe alikuwa ni fisi amevaa ngozi ya nini? Alikuwa ni fisi amevaa ngozi ya nini? Lakini mimi najipatia nguvu. Nasema kama huyu Kasongo alinidanganya ndio, lakini kama alidanganya mabishop, akadanganya mareverend, akadanganya mapasta, akadanganya kila mtu, mimi ni nani? Mimi ni nani? Mumenisamehe? Ile shida tuko nayo kubwa, ile shida tuko nayo kubwa. Wewe Gen Z, peace, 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 peace. Ya bas hapo onda. Ya tulia, tulia. Mimi nauliza, huyu mtu alitudanganya atatuweka pesa kwa mfuko, akakuja ile kidogo ilikuwa kwa mfuko akatoa, si ndio? Si ndio alifanya? Alitudanganya, hakudanganya sisi? Ni muongo si muongo? Aende asiende? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Wangapi anasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Harambee! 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 Andũ aitũ tũtaiguithania, nĩ twaiguithania, ainũke kana ndakainũke, ainũke kana ndakainũke. Lakini shida kubwa tuko nayo na Kasongo ni wasaliti wa jamii yetu, si ndio? Majudas, Judas, mnajua Judas wa Bore? Mnajua msaliti wa Bore anaitwa nani? Anaitwa nani? Aende asiende? Msaliti aende asiende? Wangapi anasema msaliti aende, msaliti aende, msaliti?
Bunge, hawa wabunge wetu wanabebewa akili na Kasongo. Unasikia? Wanabebewa akili na nani? Wamewacha akili yao wamepatia Kasongo. Wakiambiwa kwenda pitisha finance bill wanasema yes sir. Kwenda fukuza Riggy G, kwenda pelekea watu ya Timau maharagwe haitaiva. Kali, unataka kunifukuza nyumbani Meru pahali mamangu ametoka? Eh? Anaweza nifukuza Meru? Anaweza nifukuza Meru? Sasa huyu mjumbe anaitwa Kabwe alipewa pesa shilingi milioni 3 na ile mtu ya Soprano. Akamwaga mawe kwa kanisa ati tusiende kanisani. Ni ujinga si ujinga? Sasa mimi niulize wewe mjumbe, nyinyi ni wajinga kiasi gani? William Ruto pale kwao kwa Wakalenjin anawapelekea matatu vijana wafanye biashara, anapeleka pikipiki vijana wajisaidie, anapeleka posho mill akina mama wajisaidie, anapeleka power saw vijana wasaidie. Hapa Bore analeta maharagwe haivi watu wetu wa kule. Ni madharau si madharau? Wengine anapeleka KFS, wengine anapeleka NYS, wengine anapeleka Australia, wengine anapeleka Jerumani. Hapa kwetu anapatia mheshimiwa pesa, apatie vijana pesa, watupe mawe, alafu wakakunywa pombe. Ni ujinga si ujinga? Ni ujinga si ujinga? Watu wetu wa Meru tutafukuza Kasongo. Tutafukuza Kasongo. Wangapi wanasema Kasongo aende? Haya, mimi nataka tugawanye kazi. Mabro, masiste muko. Hi bro. Hi bro. Hi bro. Hi sis. Hi sis. Hi sis. Mumenipatia ruhusa nikatafute makuzo. Nikatafute makazi. Niende Kisii. Nitafute makazi ni wetu. Niende Masaini. Nitafute makazi. Niende kwa Waluya. Nitafute makazi. Sijui nimekuwa Wakamba. Nikatafuta makuzo. Si nilikuwa pwani kwa Mijikenda. Nitafute makuzo nisitafute. Nitafuta kuzo nisitafute. Lakini nyinyi mtashuka nyumbani. Mtashuka nyumbani. Wacha tutengeneze kariko. Neguo. Tugia kariko. Tugia kariko. Hii kazi ya kupambana na Kasongo ni ngumu. Mwanao tindere. Neguo. Mimi nataka tugawane kazi. Kazi ya Kasongo mniwachie. Si ndio? Nisukume Kasongo. Nimsukume. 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 Nimtaniwachia hiyo. Na nyinyi nimemwachia kazi. Na nyinyi msukume msaliti. Mtasukuma. Mtasukuma. Wangapi wanasema mtanisaidia kusukuma msaliti? Harambee! Niko na viongozi wengi. Kwanza nimuite Captain Mithika Linturi.
Timau, Timau, Itimau wananenge, koworitera ngobianto wetu. Harambee! Harambee! Wacha niseme tukiwa Timau, sababu ndio mkutano wa mwisho kwa ile ziara rafiki yetu tumekuwa naye hapa katika Meru. Anto betu ba Timau, boto shogeria heshima tore ya Meru, mmeturudishia heshima, sababu huyu mbunge wenu nilikuwa nimechelewa, sababu nilikuwa nasoma message yake, mimi amenitumia, ananitumia message hata akiniambia nimesema yeye anavuta bangi, hata anakunywa pombe. Akaniambia sasa, Timau hautaongea. Ninaongea ama siongei? Naongea ama siongei? Nyinyi anjo watu wa Timau ibo mbetekeria towatanere na Gargathi na bange totethia Meru. Ibo wetekera, ibo wetekeria towatanere na bange tocuayumbe baba karita Meru Misri yokamatero akili ni Kasongo. Tunakubaliana hivyo? Itawezekana watu betu. Nyinyi mnajua Meru wamekuwa vinara Wamekuwa mashujaa wa kupigania uhuru wa watu wa heshima. Sasa hii aibu tumeletewa na wabunge wetu wakiongozwa na chairman yule anajiita Mheshimiwa Rindikiri. Nataka tukubaliane, sababu Rindikiri umesaliti wa Meru, umesaliti jamii. Rindikiri lazima upelekwe nyumba. Rindikiri ama siende? Rindikiri aende asiende? Rindikiri aende asiende? Basi asanteni sana sababu ya muda, na waomba chama yetu ni DCP, tushirikiane pamoja, tujiandikishe kwa wengi, aspirants wetu mujiandikishe, tujue vile tunafanya kazi. Turi amwe, turi amwe antu betu, turi amwe antu betu, tuwamwe ibwega Ngai abutharime, lakini Kanyanya aria atekethanie.
Asante. Mutatafuta mjumbe iko na akili. Kasamba ni kufinish. Kasamba ni kufinish. Niko na hii kijana anataka kiti ya bunge, huyu Stephen Kanyanya, msaidie hapo, asalimie watu ya Timau.
Dawa ya Rindikiri imefika, haijafika? Imefika, haijafika? Rindikiri aende asiende? Aende asiende? Wacha nikuambie before niseme kitu. Hakuna mtu anajua Rindikiri kuniliko. Nilikuja na yeye 2012 nikalala kwake miezi 6 nikimkampenia. Ukweli ama uongo? Nikakuja na yeye 2017 nikakaa miezi 6 nikakampeni na yeye. Ukweli ama uongo? 2022 nikakuja na yeye nikamkampenia. Ukweli ama uongo? Sasa unataka kuniambia unajua Rindikiri kuniliko? Huyu apande kwa miti, ashuke, apande, ashuke, atafanya nini? Na wacha nimwambie, ndugu, ukienda Serena tuambie
Wewe Steve, wacha na hiyo watu, endelea kuongea na watu. Sasa mtu mmoja.
wacha niwaambie, haja yangu ni moja peke yake, kwa sababu Buuri ni kubwa na iko na mipango yake, na lazima hiyo mipango itimizwe. Kama yeye ameshindwa kutimiza, yeye ameshindwa kufanya kazi ya Buuri, mbona sisi wenye tunataka tusiende tukafanye? Na ninataka kusema hivi, mimi Mheshimiwa Rigathi Gachagua sitawahi saliti wananchi wa Buuri nikikuwa mjumbe wa Buuri.
Asante, thank you.
So asanteni sana, mimi nimewafulia kofia.
Asante. Haya.
Mungu awabariki na nitakuja tupangane vilivyo.
Thank you. Haya, huyo kijana mwingine anaitwa Mwangi.
Watu wa Timau hamjambo. Kwa majina naitwa David Mwangi. Mimi naomba kiti ya mjumbe wa Buuri na ninaomba kiti ya MP wa Buuri kwa sababu Buuri hatuna mjumbe. Yule mtu tulipigia kura alijoin kwaya. Alijoin wapi? Mlikuwa mumepiga kura aende kwaya ama watetee? Kwa sababu aliuza sauti ya wananchi, akaanza kuimba nyimbo. Mimi ninaomba nikuwe mwakilishi wenu, na ninaomba mutayarishe mioyo yenu, munipende 2027.
Asante.
Mimi ndiyo nitakuwa MP wa Buuri.
Asante, thank you.
Asanteni.
Haya. Haya, huyo jamaa hapo. Haya.
Ayo, kama unapenda Riggy G weka mkono. Alabe! Alabe! Ola tonga Riggy G, ye, ye. Ola tonga Riggy G toreo. Tuma nyomba totenguo. Tokaringa tonithe kiarago. Ekaina rwene akaina rume. Wagigerere! Riggy G kunia ye ye. Riggy G kunia no kunie. Makunia maingi ni orome. Igacongo na mutu wa sabrano gwekera kerero. Imethoria karuga igwajie bia njero ĩ. Othige! Mimi naitwa Same Kenywa Fares. Naomba kiti ya MCA pale Kerua Nari Ward, na mimi ni jeshi ya Rigathi Gachagua.
Thank you, thank you. Kuna huyu anaitwa Ketheji ambaye anataka kiti cha senator.
Fatima Mugeni kaere Riggy G atejere Riggy G atejere atimono atejere nyawe vijana nkubwira atiri atugachiunga mkono twite tugaicwire into tukagite atia na uni nienda bucwire into ndi seneta wenu mburetere into na mbitikabutetere kenda twona gintu tiguo na ngwira gintu kimwe twina kiama gietu kigwitwo atia DCP. Ndauga DCP ukagwata ĩ DCP DCP DCP. Botonya au *509# botwekia memba ba kiama.
Haya, wapi huyu senator mwingine? Wewe weka hiyo mabango chini, wewe. Wewe weka hiyo mabango chini. Unasikia? Ngoja wewe, peace, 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 peace.
Amani, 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 tutulie, tutulie, tutulie.
Peace. Wewe ngoja.
Vijana oye!
Harambee. Harambee. Harambee.
One time.
Wewe wachana na hiyo watu. Wewe tulia, tulia. Harambee. Wewe endelea. Endelea. Endelea.
Harambee! Harambee! Vijana oye! Vijana oye! Kwa majina naitwa Mureithi Ntokobito Mustafa. Mimi nasimama kiti cha Senator Meru County. Mimi ni wakili, mimi ni mwanaharakati, mimi ni mtetezi wa haki za kibinadamu. Nasema kabla sijarudi Meru, nilikuwa naishi Pakistan. Nilikuwa napambana na Al-Qaeda na Taliban. Sasa Kasongo anatushinda kweli? Niko kwa jeshi ya Riggy G, chama ni DCP. DCP.
Asante.
Asanteni sana. Thank you.
Tuko na huyu wakili Mugambi Imanyara.
Haya, antu bati Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inkwenda kuigua kethira ibwanitie Kasongo kwa ukweli. Ibo mwanitie bukamwania ndauga harambee, bukauga Kasongo wapi? One term. Sawa sawa. Harambee! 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 Mumekaribisha Riggy G hapa. Nionyesheni kwa mikono miwili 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 miwili. Sisi wa Meru tumeamua Mount Kenya iko na mwenyewe. Si tumeamua namna hiyo? Mwenye Mount Kenya anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Wanangu wapi wanasema Riggy G, Riggy G, Riggy G? Sasa tukae hapo na tuhakikishe 2027 Kasongo ameenda wapi?
Asante.
Alafu munipeleke Senate niende kuchunga Riggy G nikiwa huko, nihakikishe hakuna impeachment ingine itafanyika nikiwa huko. Mungu awasaidie.
Haya, niko na Deputy Party Leader Senator Cleophas Malala.
Watu wa Timau oye! Watu wa Timau oye! Mimi nimetoka kule nyumbani Kakamega. Nimekuja leo hapa Mlima kuhakikisha kama nyinyi ni watu wa Riggy G. Nyinyi ni watu wa Riggy G? Hebu tuone watu wa Riggy G hapa, watu wa Riggy G, watu wa Riggy G. Mimi niliambiwa, nilikuwa natishwa. Msijali wale hao tadili nao kabisa.
Wewe wachana na hiyo watu.
Tulikuwa tunatishwa ati kwamba yule mtu anaitwa Kasongo ati amenunua vijana, ati huyu Riggy G asiingie hapa mlima.
Tuendelee.
Wangapi wanasema Riggy G ndio kiongozi wa mlima? Nataka nikisema Rigathi Mnasema Gachagua. Nikisema Gachagua mnasema Riggy G. Rigathi Gachagua. Mimi nashangaa kwamba huyu jamaa anaitwa Kasongo kila wakati amechukua pesa amepatia naibu wake, anatembea Kenya nzima akigawa pesa ya empowerment. Akienda kule Eldoret anapeleka pikipiki anapatia watu Eldoret, anapeleka matatu anapatia watu Eldoret, anapeleka posho mill anapatia watu Eldoret. Lakini akikuja hapa Meru anapatia wabunge wenyu pesa wapige mtoto wenyu mawe. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Mimi nauliza kwamba wakati walikuwa wanatoa Riggy G waliniambia ati nyinyi watu wa Timau hapa, nyinyi ndio mlituma mbunge wenyu atoe Riggy G. Ni nyinyi mlimtuma. Sasa mimi nataka mnihakikishie kitu moja, kwa sababu huyo mbunge alitoa Riggy G, nataka yeye pia 2027 aende wapi? Aende asiende? Aende asiende? Mimi nawaambia, mimi nilikuwa Secretary General wa chama cha UDA. Huyu Linturi alikuwa waziri kwa serikali ya William Ruto. Huyu Rigathi Gachagua alikuwa deputy president. Mimi nawaambia, sisi tukikuja hapa Timau leo tuwaambie huyu mtu ni mwizi, inafaa mtuamini huyu mtu ni mwizi. Mumeona William Ruto ameiba kule mashamba kule Mau Forest 30,000 acres. Mumeona hapa Ngong Forest amekula 3,000 acres. Ameuza viwanda zote za sukari. Mumeona hata KICC anataka kuuza, hata Bomas of Kenya ameuza. Sisi tunasema mkitaka Kenya ikombolewe, watu wangu, mkifanya makosa kuchagua William Ruto tena, atauza kila kitu hapa Kenya. Mimi naomba huyo jamaa ataenda nyumbani, tenda home, aende asiende, aende asiende. Niko na swali leo hii, tukisimamisha huyu Rigathi Gachagua na William Ruto, mtapatia nani kura? Mtapatia nani kura? Mtapatia Riggy G? Nataka nikisema Rigathi mnasema Gachagua, nikisema Gachagua mnasema Riggy G. Rigathi, Rigathi, Gachagua. Haya, niko na swali ya mwisho nione kama nyinyi mko leo hii huyu William, unajua mtu yeyote anaweza angusha hata yeye. Leo nataka kuwauliza swali. Leo William Ruto, huyu William Ruto, mkisimamisha William Ruto na kondoo, mtapigia nani kura? Mtapigia nani kura? Mtapigia William Ruto ama kondoo? Harambee! Aende asiende? Aende asiende?
Asante.
Wapi mikono ya Rigathi Gachagua?
Harambee! Harambee! Andũ a Timau nĩtwaiguithania. Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende? Wangapi, wangapi? Wangapi wanasema msaliti aende? Asanteni sana, Mungu awabariki. Mtakuja kutembea Wamunyoro? Mtakuja Wamunyoro? Mtakuja siku gani? Asanteni sana, thank you, God bless you.
Thank you. Asante. Thank you. Haya.